Why unaenda kuanzisha mkataba wa miaka 10? Na mkataba ambao umetoka kule ulikuja kwa msanii ulikuwa unasema miaka 10 tunakugharamia kila kitu, na ukiondoka ukivunja mkataba unatakiwa ulipe milioni 600, sio 500, milioni 600. Na sio huyo tu, hata wale wawili pia watatoka, wapo njiani. Yaani hii nakupa hifadhi, wako njiani. Kama si mwezi huu, si ndio mwaka umeanza? Kama si mwezi huu, wakifika mwezi wa 6 wale, njoo chome gari yangu moto.
Juma unasema?
Wakifika mwezi wa 6 2022, njoo choma gari yangu moto.
Yes, ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine naamini ikiwa ni jirani yako yule yule Nicky Tozi. Kama haujanifollow kupitia Instagram account yangu, fanya kwa dondoke ukaandike tu Nicky Tozi. Lakini pia kwa mtu ambaye anafanya anaonekana time hapa vizuri, si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow kupitia Instagram account yake ili utishe zaidi. Sasa unajua nini? Mimi leo nipata nafasi ya kukutana na mmoja wa mbea kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia niona juzi kati kuna mtu alimuita waziri wa umbea, alimtunuku hivyo. Nikaa najiuliza makamu atakuwa nani, rais atakuwa nani? Juma Lokole, waziri wa umbea. Kwanza hii waziri wa umbea umeipokea?
Unajua, mimi naweza kusema nimelipokea. Nimelipokea kwa sababu neno lolote linalotoka mitandaoni ukilikataa ndo linakuwa kubwa. Bora ulikubali. Waziri alisema mimi waziri wa Mbeya, ni nakumbuka ni alikuwa ni Kitale. Kitale ndo kalianzisha hilo neno. So sijui alifikiria nini mpaka kunipa hilo jina. Hivyo sina budi kusema limefika.
Hivi Juma anajivunia sana kuwa mbea?
Yeah. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Si Mbeya ndio. Mimi nimeanza, mimi ni bwana, nimesutwa mimi shule ya msingi. Kwani kashikashi imeanza leo au jana nimevamia? Mimi sikuanza leo shule ya msingi Sinza Mashujaa, nimesutika mimi darasa la 6 nakumbuka. Nilikuwa naazua bwana we. Shule ya msingi? Nilikuwa naazua. Kutoka kwa mwalimu wa hesabu mpaka kwa mwalimu wa Kiswahili, yani huku na huku, afu wote kwa marafiki zangu, basi nilikuwa nawachonganisha wale. Nilikuwa nawachonganisha, mwisho wa siku wanafunzi wenzangu nawachonganisha. Hiyo tabia ikaendelea mpaka sekondari. Mimi nimesoma shule Bakiri Muruzi, shule ya marehemu Captain Komba. Nimesoma na Zuchu. Mimi nipo form 2, Zuchu yupo alikuwa darasa la 4, ndio analetwa na mama yake. Yaani ile kashikashi Zuchu ana kumbukumbu mpaka leo, ambaye Juma, ila Juma umbea ulianza zamani shuleni umesutika. Nimesutika wewe. Kwa hiyo napenda kitu ambacho nakifanya.
Hizi kashikashi zimeanzia shule huko, umesutwa sana. Tukirudi ukubwani kwenye jina ambalo nalo sasa hivi, ilishatokea kashikashi kubwa ya kusutwa labda mpaka mwenyewe ukasema hii hatari.
Ukubwani, unajua kusutwa ukubwani ni agharabu sana. Yaani mpaka mtu akufesi, waandamane vya kuandamana kuja kukusuta ni kazi. Yaani ukubwani unasutwa kikubwa. Yeah, ishatokea. Nakumbuka ilikuwa Kinondoni, kuna saluni moja kwa Bonita, dada moja hivi ana saluni pale. Nilimsemaga, nakumbuka nilimsemaga Wema, nikatoa kwa Wema, nilimwongelea dada yake Wema, nikatoka nikaenda kumwambia Aunty Ezekiel, bwana nilisutika, wakaniita bila mwenye kujijua. Hii nakupa exclusive, sijawahi kukuta popote. Ndio kwa mara ya kwanza. Nakumbuka kuna Wema juzi alinipost picha for baby sijui na nini. Pale ndo urafiki wangu na Wema ndo urudi pale. Ubebi na nini na mabusu kama ya Tom and Jerry akanipiga. Lakini nilisutika. Yani usiombe usutwe na Wema na Aunty Ezekiel. We dunia sio ya kwako hii. Hey. Wanasuta wale mabwa, wale mabibie. Allahu Akbar. La! Kwa sababu mimi ni mzoefu wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni familia yangu, ni jamaa zangu, na wao wanajua Juma yupo kazini, kwa hiyo hawakuwekea mkwazo sana, japo walimind kwa sababu niliwagombanisha. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Sasa mimi naambiwa juzi kati, nakumbuka ilikuwa sijui ni siku gani pale Mlimani City, nilikuuliza kuhusiana na ndoa, I mean ndoa ya Dida kuachika na vitu kama hivyo. Naambiwa ulisutwa na Duda na Dida, kuna message ulitumiwa mzee wangu, ni kweli?
Hapana, hapana, hapana. Dida ni dada yangu. Dida ni mfanyakazi mwenzangu, bosi wangu. Dida unajua kashanizoea, ndio narudi kule kule. Unajua ukishanizoea, ukinijua mimi ni mtu wa sampuli gani, basi huwezi kuumiza kichwa na mimi. Dida anajua. Dida tunaongea vitu vingi sana. Sana sana sana, na anishauri vitu vingi sana sana sana. Mimi kusema Dida kuachika kwa sababu yeye mwenyewe Dida nataka kumuuliza sasa hivi. Dida umeachika? Anakwambia Eh? Wewe umesikia wapi? Umeona wapi? Kwa hiyo ni jambo la kawaida, liko wazi. Dida ndo yeye mwenyewe Dida kaamua kusema basi, ndoa basi. Kama nilivyowaambia, ndoa basi. Dida hajaachwa. Dida yeye ndo kasema mimi sasa ndoa basi kwa sababu najiweza, nina pesa, ninaweza kumcontrol mwanangu vile ninavyotaka, familia yangu. Niliingia kwenye ndoa kufanya nini? Basi ameingia ya ndoani, mimi na wewe hatufahamu kilichomtoa, anajua yeye mwenyewe na aliyekuwa mume wake. Yeye mwenyewe ndo kaondoka, bado talaka hajapewa. Siku ya kupewa talaka atasema nimepewa talaka basi. Kwa hiyo bado anahesabika ni mke wa mtu.
Umezungumzia kuwa ana pesa, anaweza akamcontrol mtoto wake kwenye kumsaidia labda ada za shule na vitu kama hivyo. Unaungana na mimi kuwa ile kauli wanayosema mwanamke anapopata pesa anamdharau mume wake labda akiwa amemzidi kipato kiujumla, kuna hiyo hali, unakubaliana na neno?
No. Si wote, baadhi. Yaani nikija kwa Dida si kwamba ana pesa ile pesa ile za kutisha ni no. Kwa mtoto wa kike kuwa na pesa kumdharau mume, hilo lipo. Lipo. Lipo sana tu. Mwanamke akishashika pesa ndugu yangu, 10 kwa 1. We! We! Yaani afu mwanaume huo huna kazi ndani umelala tu. Kama mumeo, kama mke wako atakuvumilia, atakupenda, atakuhudumia, lakini ndugu wa mwanamke wewe utajuana nao. Yaani lazima atakupiga madongo tu, iwe isiwe. Yaani hiyo alikwepeki. Kwa hiyo kwa Dida kuwa na pesa na eti kumdharau mwanaume no, itakuwa ametoka na mambo mengine kwenye ndoa yake.
Anyways, siku kabla ya jambo kufurumuka kwenye mitandao ya kijamii uliposti kama kodi, ukasema kuwa kuna vijana watatu kuwa washaliamsha wanataka kuhama kwenye record label, lakini siku baada tukaona kijana mmoja ambaye ni Countryboy akitangaza kutoka pale, lakini pia wao kwenye peji yao wakaposti kuwa mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 2, kwa hiyo umekwisha. Niambie kwanza, mkataba umeisha, ni kweli ulikuwa ni wa miaka 2? Kwa sababu kila mtu anaongea vile ambavyo anajua, lakini pia wewe ni mbee, ina maana kuwa ulikuwa unajua vitu kabla. Ni kweli mkataba ulikuwa ni wa miaka 2 au kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea behind?
Mkataba ni ulikuwa miaka 10. Toka siku ya kwanza ambao yule msanii anataka kwenda kujiunga kule, taarifa ambazo zilikuwa zishatapakaa ndani kwa ndani kwamba kesho fulani anaenda kusainiwa mkataba wa miaka 10. Umeona, anaenda kujiunga na ile group. Walikuwa nakingizana baina ya msanii na mwanasheria wake na watu wake wa karibu kwamba why unaenda kuanzisha mkataba wa miaka 10, na mkataba ambao umetoka kule ulikuja kwa msanii ulikuwa unasema miaka 10 tunakugharamia kila kitu, na ukiondoka ukivunja mkataba unatakiwa ulipe milioni 600, sio 500, milioni 600. Za ndani ambazo nilizipata walikuwa wanakingizana baina ya huku na upande wao wa kina Country. Mwanasheria yake akasema haiwezi kuwa hivyo. Sawa, tumekubali tukivunja mkataba tulipe milioni 600, lakini tutaangalia na gharama ambazo nyie mmeinvest kwa msanii zenye thamani ya hiyo milioni 6. Sio kafanya video mbili kwa sababu kashamwaga wino ndo alipe milioni 6. Kwa hiyo wao walibadilisha tena ule mkataba kwa mara ya pili. Ukaja sasa akitaka kuondoka awe free. Hawezi tena kutoa milioni 600 kwake yeye. Ndio hapo wasanii wanatakiwa wajifunze kutokana na yule Country. Alikaa na watu wakaujadili mkataba mara nne nne, wakafikia tamati, wakaelewana vizuri hivyo. Sio kukurupuka kwanza kumwaga mwaga mawino, haipendezi. Unatakiwa utumie akili. Basi vikamwagika vya kumwagika, mwanamuziki akaenda kule akafanya kazi anavyotakiwa kufanya kazi. Mwanamuziki kapata mzungu. Ana demu mzungu, ana pesa. Mwanamuziki kaona aendelei kwa sababu nipo kwenye lebo ambayo naweza toka nimeingia ndani ya miaka 2 sijanufaika kuliko nilivyokuwa mwenyewe nafanya kazi zangu mwenyewe binafsi. Kwa sababu nikitaka kutoa wimbo, bosi wangu ndiye anatoa wimbo, mara kafanya drama, mara nyimbo haziendi mjini. Kwa sababu leo hii hapo mimi nakwambia, muulize mtu yoyote. Muulize mtu yoyote. Muulize mtu Country yule ambaye tunamjua, yule ambaye alikuwa anasimamiwa na Petimani na kina nani Sajo sijui na kitu kama hiko.
Ndio huyo ambaye ametoka kwenye lile group wa kupitwa na Young Lunya, wa kupitwa na nani na kina Young Dee, wakati uwezo wake tunaujua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vijana wasikurupuke kwenda kusimamiwa pasipo kuchunguza kwanza. Chunguzeni yeye bosi. Hiyo ni mbaya, very bad. Na sio huyo tu, hata wale wawili pia watatoka, wapo njiani. Yaani hii nakupa hifadhi, wako njiani. Kama si mwezi huu, si ndio mwaka umeanza? Kama si mwezi huu, wakifika mwezi wa 6 wale, njoo chome gari yangu moto.
Juma unasema?
Wakifika mwezi wa 6 2022, njoo choma gari yangu moto.
Chidi na Kilo ikifika mwezi 6,
Njoo choma hii gari moto.
Oya, mmesikia huko.
Kama niliweza kukuambia kuna msanii anatoka na akatoka, niko hapa.
Lakini ametoa video ambayo amemshirikisha Harmonize karibuni msanii wake.
Ile ni zuga. Ile ni zuga. Msanii katoa mara sio na mimi kila huko naandika nataka kufanya madrama na ndio yale tunarudi kule kule. Katoa yeye. Mpaka sasa hivi hajafanya vizuri. Unajua sisi wa Tanzania sasa hivi, sababu kwetu nchini hakuna tuzo. Tuzo zote wako hapa wanamuziki kwamba anaifanya vizuri. Ila juhudi zako wewe zinakufanya sisi tukuone wewe namba moja. So jisemee. Wapi namba moja? Tuzo zetu tunatoa kwenye mtandao wa YouTube. Tuzo zetu wa Mbeya tunaenda kuzitafuta kwenye ma platform. Tunaangalia waliohudhuria kukuangalia wewe ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo unaposema mimi namba moja, juzi katoa wimbo sijui, naona Wambea wanaposti siku ya ngapi? Ya 9 sasa hivi, sijui ya 10 kama sikosei. Hata hiyo milioni 1 ambayo tungesema kweli na tushazoea wasanii ndani ya, yani imevuka siku mbili kashagonga 1 million. Sasa mpaka siku ya 9 hii ni hali mbaya, Sheikh, mbaya sana kwa msanii. Wewe unayejiita wewe msanii mkubwa, mbaya sana. Kwa hiyo huna watu ambao wanakufuatilia, ila kuna wanaokusupport unapofanya ujinga.
Okay. Juma, sisi ni vijana na of course naamini kuna vijana ambao wanapenda maendeleo ya watu na of course hata wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao, naamini kuna watu ambao wanakosoa kwa ajili ya kumrekebisha yule ambaye anakosolewa. Au ukiwa kama kijana labda unaweza ukamshauri Harmonize ni wapi ambapo anakosea, wapi apite ili aweze kufika, aweze kufanya vizuri, wasanii wake waweze kufanya vizuri au record label yake iweze kufika juu zaidi.
Kiroho safi. Kiroho safi. Kwanza kujifunza kuangalia fulani anafanya kitu gani sio ujinga. Ukiangalia alipotoka yeye, na imani amepitia mafunzo mengi, ameangalia wenzake wanafanya kitu gani. Hata kama kuangalia kule ambapo alitoka, basi aangalie wale makina Jay-Z, wakina nani, wale wa mbele ambao wanasimamia rebo zao na wasanii wanawasimamia wamefanya kitu gani. Moja, drama zisizokuwa za msingi. Drama, yes. Tunamuona nani, Kanye West kila siku anafanya drama. Kila siku. Yaani sasa hivi ndio anataka kutrend mitandaoni yeye Kanye West. Anafanya tu vitu vya makusudi, mara kaingia kajivalisha manguo manini manini. Zile drama ndio kwa msanii zinajenga kwa sababu zinakuinua watu wakuone. Ukikaa kimya sana nao pia watu wanakusahau. Umeelewa? Lakini drama isije sasa kwenye kazi. Muda wa drama drama, kazi kazi. Diamond anafanya akiamua, umeona sasa hivi kapumzika, ana mwaka sasa eh? Ana mwaka. Afanye drama, hajamjibu mtu yoyote, hataki kumkoa mtu yoyote, yeye anafanya business zake, yani kajibadilisha sasa. Yani unajua yupo kama kinyonga. Leo hapa nipo ofisini, basi ana act uboss kwamba mimi ni boss, nipo na wafanyakazi wangu. Hapa naenda kuitumikia, naenda kuwapa burudani wa Tanzania. Mwanamuziki atavaa majeje, atavaa nini, atavaa mapuli, atavaa nini. Umeelewa? Naenda kwenye kikao na waheshimiwa, basi natakiwa nivae tai, nivae suti, nikae smart kabisa, proper, kwamba naenda kwa waheshimiwa. Hivyo ninavyotakiwa. Yeye anatakiwa apunguze hizo, awape nafasi wasanii wake. Yule msanii wake wa kike anaimba vizuri lakini hampi nafasi, kwa hiyo bado ni changamoto. Kiwaza yule asubuhi akiamka akikuta akaunti yake ya Instagram haipo, yule anakufa, tunazika. Yaani anaangalia Instagram sana kuliko mimi, yani target za biashara zake ipoje. Umeelewa vizuri? Anaangalia leo nani kanisifia au kanisifia. Huyu nani kaniponda au kaniponda. Bwana we. Hebu umeona atafanya cha kufanya vyovyote vile. Kwa hiyo ile ni mbaya. Uwe na target biashara, wape nafasi wasanii wako. Kama unajitoa basi jitoe. Mimi na imani Ningewachukua wale vijana walipotoka, wale wawili wa kiume, ningewachukua mimi na imani sinataka nimkomoe yule aliyokuwa bosi wao, basi kwanza ningekaa mimi kimya, alafu niwapromote wale vijana, Watanzania wajue, Afrika iwajue wale kina nani, uwezo wao wautambue, alafu ndo nirudi mimi nifanye kazi. Tuliona Diamond alimpromote Zuchu, alikaa 6 months ni Zuchu tu kwenye page yake, ni Zuchu tu, ni Zuchu tu, mpaka Zuchu anatoa EP, Zuchu amefanya concert Mlimani City, Zuchu sasa hivi ni mkubwa, wanafahamika Afrika nzima, wanamjua, anaingia kwenye awards kubwa wakati kaanza juzi, hata miaka 3 sijui 4 bado. Why yule mwingine asiwe hivyo? Na wasanii wa kike ni wachache, kwa nini asiwape nafasi wale watoto? Kutuliza akili, management nayo imshauri yaliyo mema, sio mnajazana tu ujinga. Na kingine, Instagram sehemu ya burudani. Ukitufuatisha sisi wa Mbeya, sisi wa Mbeya tunatafuta matangazo na kula, na sisi tuna familia inatutegemea. Ukitufuatisha sisi tunakupotosha. Angalia kwanza hao wanaonishabikia wanaenda kuview nyimbo zangu, wanaenda kwenye ma platform huko kuniongezea kipato ili kesho niendelee kuvimba niwe msanii namba 1, au wanapiga tu wanapiga mdomo afu kwenda hawaendi. Maana wa Mbeya, nikwambie kitu, Mbeya kwenda kuangalia muziki kule ma YouTube we subutu, umbea na utafuta saa ngapi? Kwa hiyo kipanda kikiona tu Instagram, nyimbo nzuri, nyimbo kali, sababu nampenda, nitapost, hey, imeisha hiyo. Kwa hiyo 10 kwa 1. Kwa hiyo akae atulize akili, awape watoto nafasi, na wao 2022 tunataka tuone kwenye awards kubwa kubwa.
Anyway,
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.